Kuja makatibu wakuu wa wizara wadau kwenye mradi huu wa uzalishaji wa umeme wa Rufiji. Sisi Maliasili na Utalii, udau wetu uko katika masuala ya utalii na uhifadhi, kwa sababu hili ni pori ambalo limehifadhiwa, lakini yupo katibu mkuu makamu wa rais anayeshughulikia mazingira, katibu mkuu anahusika na maji, katibu mkuu wa ardhi, katibu mkuu wa sheria. Na tumekuja hapa kwa sababu mbili kubwa. Moja, tumekuja kuangalia wale wawekezaji ambao wako katika ile eneo la mradi. Tathmini imefanyika na utaratibu wao kuondoka umekamilika. Tulidhani vizuri tukae tuongee nao ili tuwe na mwafaka mzuri, na tumefanya nao kikao, kimeenda vizuri sana. Tuna mwafaka mzuri sana kwamba wataondoka katika maeneo haya, na kwa ujumla tunaona wameridhika, na kauli moja ambayo wote wamesema wanaunga mkono juhudi za serikali za kuzalisha nishati, na wanajua kwamba kuna taratibu za kisheria ambazo tutazifuata. Kama kuna sehemu ya fidia zitafuata sheria za nchi ambazo zipo sasa hivi. Kwa tulifanya hivyo ili kusiwe na malalamiko ambayo hayana msingi, na vile vile kuonyesha kwamba tunawajali wawekezaji wetu. Baadhi yao nadhani karibia wote wanaonyesha utayari wa kutafuta eneo jingine ili kuendelea kutusaidia kuleta watalii. Tumekuja kuangalia maendeleo ya mradi. Kila mtu hapa ana dau lake. Kwa mfano sisi kuna suala la kusafisha maeneo ambayo mradi utakuwa unafanyika. Kwa hiyo tumepita kwanza kwa magari kama mlivyoona, afu tumeruka angani kuangalia kasi ya kazi inayokwenda. Kwanza kasi ya mkandarasi ni nzuri sana. Tumeona kwa muda mfupi sana kazi kubwa sana imefanyika na inatia matumaini. Na sisi tumejaribu kufanya tathmini ya haraka haraka ya yale maeneo ambayo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunapaswa kuyafanya. Tumeona kasi yetu inakwenda na mahali ambapo tutaweka msukumo wa ziada tutaenda kufanya msukumo wa ziada. Kwa tulifanya hivyo ili kwanza na sisi wenyewe tufurahi kuona mradi mkubwa wa serikali unaenda vizuri, na kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba kama kuna sehemu ambayo inahitaji kukwamuliwa, wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunakwamua. Kwa kweli tumeridhika sana na ziara hii.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni mdau mkubwa katika mradi huu wa ujenzi wa kituo cha kufua umeme katika mto Rufiji. Sisi kazi zetu zilikuwa kwanza ni kupima maeneo yale ambazo kazi za awali zitafanyika, lakini pia na maeneo ya mradi kwa ujumla, maeneo ambayo mradi sasa utajengwa.
Kwa kweli mradi umeshaanza na ni mradi mkubwa na ni mzuri, na ni wazi kwamba kwa maelezo ambayo tumepata kwa wataalamu na jinsi ambavyo tumetembelea mradi wenyewe, mkandarasi kwa kweli ana kasi nzuri, na inaonekana kwamba mradi utakamilika katika wakati ambao umepangwa. Lakini sisi kwa upande wa Wizara ya Maji, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna maji ya kujaza hili bwawa kubwa sana, na nimetembelea na wataalamu wetu ambapo kwamba mradi huu unatarajiwa kupata maji kutoka mto Rufiji, na mto Rufiji unalishwa na mito mingi, lakini mito muhimu ni mto Ruaha ambao unaungana na mto Ulanga unapeleka maji Rufiji. Mto Ulanga unapokea maji kutoka kwenye mto Kilombero na mto Lwengu, na hii ndio mito muhimu sana ambayo inalisha maji katika bwawa hili. Na kwa kweli niwaambie tu Watanzania kwamba mito yote ipo vizuri na inatiririsha maji sawa sawa, na wataalamu wetu wameweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vya maji vinalindwa ili bwawa hili liwe na uhakika kupata maji. Kwa hiyo mradi huu kwa kweli sasa umekuwa ni ukweli, sio tu ile ndoto ambayo Mwalimu Nyerere aliota miaka 40 iliyopita. Sasa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameutekeleza kwa vitendo.
Kwa upande wa mazingira nimefuatilia, nimeona nafuatilia masharti yote ambayo tulimwekea kwenye tathmini ya athari ya mazingira, Environmental Impact Assessment. Masharti yote ameyatimiza, na kuna delegation tumeleta ya Baraza la Mazingira la Taifa NEMC. Tumeamua kwamba tufungue zoni maalum hapa. Kwa hiyo tutakuwa na maofisa wetu wa NEMC hapa ambao watakuwepo kwa muda wote wa mradi ili kuhakikisha ya kwamba mkandarasi, mtaalamu mwelekezi na watu wote ambao wanahusika na huu mradi wanafuata masharti yote ambayo tuliwawekea kwenye tathmini ya athari ya mazingira. Kwa hiyo kwa ujumla nimefurahia sana maendeleo yaliyopo, nimefurahia sana uzingatiaji wa sheria na kanuni za mazingira kama tulivyowapa kwenye Environmental Impact Assessment.